Ahbab Rasulillah, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wa Matui, leo mimi nina furaha isiyokuwa na kifani. Kwa nini basi nisifurahi wakati maelfu mliopo mbele yangu tumekusanyika katika uwanja huu kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah na maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya mada ambayo ninakusudia kuwafikishia, kichwa cha habari kinasema taatullahi wa rasulihi. Tunaweza tukasema Kiswahili kumtii Allah na mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo tumeagizwa sisi Waislamu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kabisa anasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba walistaajabu, masahaba walishtuka, wakasema, waman yaba ya Rasulallah, na ni nani basi atakayekataa pepo ya Allah ewe Mtume? Mtume sallallahu alayhi wasallama akawageukia akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna, atakaye nitii mimi Mtume Muhammad, huyo ndiye atakayeingia peponi. Waman asani faqad aba, na atakayeniasi mimi Mtume Muhammad, huyo ndiye aliyekataa pepo ya Allah. Kuna haja ndugu zangu wa Matui, ndugu zangu wa Kiteto, ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, kuna haja sasa tuache kumkera Allah, tuache kumuasi Allah na tuache kumuasi mtume wake Muhammad. Wanaomtii Allah na mtume ndiye watakaofuzu siku ya mwisho. Sikiliza Allah anavyosema katika suratu Al-Ahzab, sura ya 33 ukurasa wa mwisho, anasema hivi: waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na atakayemtii Allah na mtume wake, huyo ndiye atakayefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa kabisa.
Huyo ndiye atakayefuzu kufuzu kuliko kukubwa kabisa. Ili upate usalama hapa duniani na ili upate usalama huko akhera, ni lazima umtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Wa idha nadharta ila alquran alkarim tara anna ta'ata ar-rasuli maqruna bi ta'ati Allah jalla fi ulah, au tara anna ta'ata Allah maqrunatun bi ta'ati rasulillah. Ukichunguza Qur'ani nzima utakuta taa ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kuwa pamoja na taa yake yeye mwenyewe. Katika suratu Muhammad Allah anasema tena, anatusemesha Waislamu waumini, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini. Wangapi wameamini? Walioamini mkono juu. Kweli? Au wengine bendera? Wangapi wameamini? Sasa nyinyi mlioamini, sikilizeni ujumbe wa Mola wenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ati'u Allah wa ati'u rasula, mtiini Allah na mumtii mtume wake Muhammad. Wala tubtilu a'malakum, na wala msiwe tayari kubatilisha, kuharibu matendo yenu yaliyo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema tena katika suratu Ali Imran, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii Mtume Muhammad huyo bila ya shaka amekwisha mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ziko chungu nzima ndugu zangu. Kulikuwa na mtumwa zama za mtume wetu Muhammad. Waislamu wa Matui, tunaposikia anatajwa Mtume Muhammad tumswalie jamani. Na haya ndiyo mafundisho sahihi ya Uislamu. Mtume alisema katika hadithi iliyo sahihi, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye mie Muhammad natajwa mbele yake alafu yeye ananyamaza haniswalii. Katika hadithi nyingine, alipopanda juu ya mimbari yake ya Ijumaa, alipoweka mguu wake katika ngazi ya kwanza akasema amin. Akaweka mguu wa pili katika ngazi ya pili ya mimbari yake akasema amin. Akauweka mguu wake wa tatu katika ngazi yake ya tatu akasema amin. Kisha akatoa khutba. Masahaba wakashangaa sana, hajawahi mtume kufanya kitu kama hicho. Baada ya kumaliza khutba yake, walimfuata wakamwambia, si kawaida yako, si kawaida yako unapopanda mimbarini, ngazi ya kwanza unasema amin, ngazi ya pili unasema amin, ngazi ya tatu unasema amin. Si kawaida yako. Kwa nini leo umefanya hivyo?
Akasema naam, atani Jibril, wakati napanda mimbarini sasa niko tayari kuwahutubia, kuwatolea khutba. Jibril akanijia pale pale mimbarini, akaomba dua tatu mbaya, kawaombea watu watatu dua tatu mbaya, alafu akaniagiza mimi niitike amin. Sikiliza, mtu wa kwanza ambaye Jibril alimwombea dua baya kisha akamwamuru mtume aitike amin, akamwambia raghima anfu mri'in, aangamie, apate khasara, aharibikiwe. Dua hiyo mtu yoyote ambaye man adraka walidayhi au ahadahuma walam yadkhul aljanna, na kuna riwaya walam yudkhilahu aljanna. Ni nani wa kwanza ambaye aharibikiwe, asifanikiwe, apate khasara? Ni mtu yoyote ambaye amepata bahati ya kuwakuta wazazi wake wote wawili au mmoja wao, kisha kashindwa kuwatendea wema, kisha kashindwa kuwafanyia ihsani, kisha kashindwa kuwatunza, kisha kashindwa kuwatii, kuwatumia ili aweze kwenda peponi, huyo ni wa kuharibikiwa. Sema amin, ewe Muhammad. Mtume anasema amin. Kwa hivyo message hii iende kwa kila ambaye anawajeuria wazazi wake, hawaheshimu wazazi wake, hawasikilizi wazazi wake, wanachomwambia hasikilizi, anawapuuza, anawatelekeza. Mzazi anatakiwa abebwe, awekwe juu ya kichwa chako. Yoyote ambaye hamtunzi, hamheshimu, hamtendei wema mzazi wake, huyo Jibril kamwombea dua baya, aharibikiwe, apate hasara, asifanikiwe. Kisha Mtume Muhammad ndiye aliyeitikia dua hiyo kwa kusema amin. Ama mtu wa pili, Jibril akaendelea akasema, raghima anfu mri'in, aangamie tena, apate hasara tena, aharibikiwe tena. Mtu wa pili, mtu ambaye man adraka ramadana walam yughfar lahu, yule ambaye amejaliwa umri akaukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha akashindwa kuutumia vizuri, akashindwa kujipinda vizuri katika ibada, anaacha kusimama visimamo vyake, anaacha kufunga mchana wake. Mwezi ni mtukufu, kashindwa kuutumia ili Allah amsameh makosa yake, huyo naye aharibikiwe. Sema amin, na Mtume akasema amin. Ama mtu wa tatu, Jibril akasema raghima anfu mri'in, aangamie, apate hasara, aharibikiwe mtu yoyote ambaye man dhukirta indahu walam yusalli alaika, yule ambaye weye Muhammad unatajwa mbele yake kisha hakuswali. Kwa hiyo nimetoka kidogo nje ya mada kutaka kuwakumbusha wana wa Matui kwamba kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni faradhi, ni lazima na ni ibada kubwa kabisa, na ukimsikia katajwa basi useme sallallahu alayhi wasallam. Mtume jamani, usimfananishe na Beckham. Hata wewe Beckham akitajwa watu wanashangilia. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua mtumwa mmoja zama za Mtume Muhammad. Huyu bwana alipotea sala alasiri msikitini. Alikuwa ni mtumwa ambaye alikuwa anamilikiwa na sahaba mmoja. Sahaba alikuwa ni mcha Mungu. Alimuomba mtumwa, anaomba ombi kwa bosi wake, niko tayari kukutumikia, kukuhudumia, lakini ninaomba uniruhusu sala zote tano, adhana ikisomwa tu niruhusu niende nikaswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad.
Tena nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa yule sahaba ni mcha Mungu, akamruhusu hilo. Kwa hivyo vipindi vyote vitano walikuwa kiswali nyuma ya imamu wa maimamu, imamu wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Sala ya alasiri akakosekana mtumwa yule. Mtume alipomaliza kuswali sala ya alasiri akawageukia waumini, akamkosa yule mtumwa, akasema fulani leo yuko wapi? Mbona hajasali sala ya alasiri? Akajibiwa, anaumwa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka kulaza damu kama walivyojisemea Waswahili. Akachukua masahaba wawili akawaambia twendeni mpaka nyumbani kwake tukamzuru. Hakuwa na dharau Mtume, alikuwa simple sana, anawatembelea mpaka watumwa. Kufika nyumbani kwa yule bwana au pale ambapo ndipo anapomilikiwa, kamkuta anachemka homa. Masahaba wakadhani ni homa, lakini Mtume amekwisha jua kuwa huyu yupo katika sakaratul maut, anakata roho. Mtume alichofanya ni alimbeba na akamlaza juu ya mapaja yake mawili kumfariji. Sahaba yule alianza kuangusha kilio. Mtume anasema mbona unalia? Anasema ya Rasulullah, duniani nimekufaidi, sala zote na swali nyuma yako, na kuona wakati wowote nikitamani kukuona. Nahisi mimi leo ninaondoka duniani, huko akhera nitakuona, maana we mtu mkubwa, utawekwa katika pepo ya daraja ya kwanza, Alfirdaus Al-A'la. Mie mtumwa nitakuonea wapi siku hiyo? Ndipo ikateremka aya ya Qur'ani, waman yuti llaha warrasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Atakayemtii Allah na mtume wake Muhammad. Yani Allah ameteremsha bishara papo kwa papo, aya nzima ya kumfariji yule mtumwa ambaye anatamani hata huko aendako akhera aweze kumwona mtume na aishi naye pepo moja. Kumwona mtume ni kazi, ndugu zangu. Wewe ukitaka kupata kipimo kizuri kwamba akhera utamuona, utaingia pepo moja na yeye, hapa duniani kuna kipimo kidogo. Je, umewahi kumuota? Maana katika hadithi ya Bukhari Mtume anasema man raani fil manam faqad raani haqqan, atakayeniona usingizini, bimaana atakayeniota huyo ameniona mimi kweli. Kwa nini? Fa inna shaitana la yatamathalu bi, kwani shetani hana uwezo wa kuvaa sura yangu kisha akamwendea mtu usingizini. Sisi tunaota ndoto za ajabu ajabu tu. Uongo jamani? Unajua mpaka umwote mtu manake utakuwa amekujaa moyoni, mapenzi yamekithiri kiasi ambacho mpaka unamuota, si ndivyo jamani? Ukikiota kitu, si ndio? Ukikipenda sana kitu, si ndipo usiku unaweza ukakiota? Sawa si sawa? Mimi niwaulize vijana mabarobaro, masharobaro, huku kwenu mnawaita machali, niwaulize wangapi ambao wanawaota magirlfriend zao? Siku moja Dar es Salaam Nilikuwa sehemu atembea kwa miguu naelekea msikitini, kuna kijana akawa anaongea na simu, wenyewe na lugha zao, mpenzi wake, lakini kiuhalisia ni mchafu mwenzake. Msitaki kuyafunika funika, amna mpenzi, ni mchafu mwenzake. Yani manake ni fisadi mwenzake, muovu mwenzake, mzinzi mwenzake. Haya ndio maneno, sio mnafunika funika. Anamwambia, jana nimekuota, usingizi sipati kwa ajili yako, hata nikinywa maji na kuona kwenye kikombe cha maji. Kupagawa huko, sawa. Sasa kama wampenda mtume kweli, mbona naye hujawahi kumuota? Sasa Allah anamfariji sahaba yule, anasema waman yutii llaha warasula, yani anaitaka kukaa pepo moja na wakubwa wakiongozwa na bwana wa viumbe wote Mtume Muhammad. Ni lazima umtii Allah kikweli kweli na umtii mtume wake Muhammad kimtume wake. Anayeiba hajamtii Allah na mtume wake, bali amemuasi Allah na mtume wake. Anayedhulumu hakumtii Allah na mtume wake, bali kamuasi Allah na mtume wake. Anayeua hajamtii Allah na mtume wake, bali kamuasi Allah na mtume wake. Haya matendo tunayoyatenda mitaani ya kusengenya, ya kutukana, ya kudhania dhana mbaya, ya kutosimamisha ibada, ya kutosimamisha tauhidi, ya kumshirikisha Allah, ya kutompenda Muislamu mwenzio, ya kulewa pombe, ya kuzini, ya kupora, ya kunyang'anya, ya kuiba, yote haya yaliyokatazwa na Allah na mtume wake, ukiyatenda manake wewe umemuasi Allah na mtume wake. Hivyo basi kwenda kukaa pepo moja na Mtume Muhammad ni kazi sana. Ni lazima ufanye haraka utubu juu ya makosa yako yote hayo, na uanze ukurasa mpya na uachane na maovu yote uliyokuwa ukiyafanya. Waman yutii llaha warasula, na mwenye kumtii Allah na mtume wake Muhammad, faulaika, hao maa alladhina an'ama Allahu, siku hiyo ya Kiyama watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha. Sikiliza kina nani atakaa nao pepo moja. Minan nabiyina, atakaa na manabii. Wasiddiqina, atakaa na masiddiq. Washuhadai, atakana mashahidi mbalimbali. Wasalihina, atakana wema mbalimbali. Kisha Allah akasema wahasuna ulaika rafiqa, na hao ndio marafiki walio bora, hao ndio marafiki walio wazuri, hao ndio yani majirani walio wema ambao wanastahiki watu kukaa nao. Kwa hivyo ndugu zangu, mada hii ya kumtii Allah na mtume wake ni mada pana sana, na pana haja hasa Waislamu sasa tuamke, tuache kumuasi Allah na mtume wake Muhammad. Tufahamu ya kuwa taatullahi wa rasulihi hiya sababun litawsi'ati al-arzaq. Kumtii Allah na mtume wake ndio sababu ya Allah kukupa riziki kwa wasaa, kukupa riziki kwa mapana na marefu. Ndio sababu ya Allah kukuponya magonjwa yako. Ndio sababu Allah kukurahisishia mambo yako. Ndugu zangu Waislamu, Allah bado anaendelea ndani ya Qur'ani tukufu kututaka sisi Waislamu tumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Katika aya nyingine ambayo ni maarufu kabisa, Allah anasema fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Mcheni Allah, suluhisheni baina yenu, tatueni migogoro yenu haraka, mtiini Allah na mtume wake ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Wanawachuoni wakati wanafafanua ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wakasema ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Maana watu wanatamka shahada bila kujua nini maana halisi ya shahada. Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, yani ninashuhudia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na unaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ninashuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, maana yake umtii mtume Muhammad juu ya yale aliyokuamrisha, umsadikishe, yani umwamini mtume Muhammad juu ya habari alizokupa, na uachane na uwe mbali kabisa na yale aliyokukataza na aliyokukemea. Ndugu zangu Waislamu, hizi aya zinatutosha sisi Waislamu wa Kiteto wa Matui kwamba kitendo cha kumtii Allah na mtume wake tu, wewe utakuwa katika pepo ya daraja ya kwanza. Utakuwa pamoja na manabii, utakuwa pamoja na masiddiq, utakuwa pamoja na mashahidi, utakuwa pamoja na wema. Na kumtii Allah na mtume wake maana yake ni yani kutomuasi Allah na mtume wake. Sikiliza malipo atakayolipwa mtu atakayemuasi Allah na mtume wake. Katika suratu Al-Ahzab Allah anasema waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na atakayemuasi Allah na mtume wake huyo ndiye aliyepotea upotevu ulio wazi kabisa. Na katika suratul Jinni anasema waman ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Waman ya'si Allaha wa rasulahu, na mwenye kumwasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, huyo ndiye atakayelipwa moto wa jahannam siku hiyo, khalidina fiha abada, na watakaa humo milele. Leo hii tathmini inaonyesha tuko tayari kuwatii wanadamu wenzetu, hatuko tayari kuwaasi wanadamu wenzetu, hatuko tayari kwenda kinyume na maagizo ya wanadamu wenzetu, lakini tuko tayari kumuudhi Allah na mtume wake Muhammad. Tuko tayari kumkera Allah na mtume wake Muhammad. Huu ni msiba mkubwa sana ndugu zangu Waislamu. Waislamu wa zama hizi, isipokuwa wachache, hatusemi ni wote, wengi pale wanapoagizwa ndipo hawafati. Yani Allah akasema musimamishe sala tano, utakuta wanaoswali na wasioswali wepi wengi? Wasioswali ni wengi. Yani kwa mfano, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingesema ni lazima kuswali, nasemaje? Mpaka mateja wangeingia msikitini, mpaka mateja wangeingia msikitini.
Ndugu zangu, kama tunavyoheshimu mamlaka husika, tunatakiwa pia kuiheshimu mamlaka ya mbinguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hata wavuta sigara hawako tayari kuvuta sigara katika maeneo ambayo utasikia no smoking, au sio? Yaani hakuna kuvuta sigara hapo. Atasogea pembeni, yaani bango limemtisha. Allah anasema no zina, yeye giza likiingia tu anakombatia. Huu ni msiba ndugu zangu. Nini tatizo? Kwa sababu Allah hatumuoni. Mbona tunamuona? Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Na miongoni mwa alama za kuashiria uwepo wa Allah ni usiku na mchana na jua na mwezi. Hivi vyote ni ishara tosha kuwa yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mafanikio yetu sisi hapa duniani hadi akhera ni kumtii Allah na mtume wake Muhammad. Na kuharibikiwa kwetu sisi hapa duniani hadi akhera ni kumuasi Allah na mtume wake Muhammad. Allah anasema, anaendelea kutuhimiza tumtii yeye na mtume wake Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Enyi mlioamini, mtiini Allah na mtiini mtume wake Muhammad, na watiini wale viongozi wenu wenye madaraka juu yenu. Yani Allah anaanza wa kwanza kutiiwa, akasema ni nani? Ni nani? Nataka nyie mlio mbele yangu mseme. Kwa mujibu wa aya, Allah anatuagiza tutii mamlaka ya aina tatu, au sio? Ya kwanza akasema atiiwe nani? Ni yeye. Wa pili mtume, wa tatu viongozi. Katika Suratul Anfal aya 46 anasema wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Namtiini Allah jamani, namtiini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala tanaza'u, wala msizozane, fatafshalu, mtaharibikiwa, mtafeli, mtashindwa, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitapotea. Leo wanaoongoza kwa migogoro na mizozano ni sisi Waislamu. Wana wa Matui mupo? Ni sahihi au sio sahihi? Wanaoongoza kwa manake mizozo, migogoro ni kina nani? Mnajua tatizo, tumeacha kumtii Allah na mtume wake Muhammad. Wa atii'u Allah wa atii'u rasula, mtiini Allah na mtiini mtume wake Muhammad. Wala tanaza'u, wala msizozane. Fatafshalu, mtafeli, mtaharibikiwa, hamtofanikiwa, mtashindwa, mtapata hasara. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitapotea. Na huu ndio hali halisi ya Waislamu wa zama hizi. Hatuna umoja, Hatuna mshikamano. Wajenzi wamekuwa ni wachache, wabomoaji wamekuwa ni wengi. Mimi sidhani kama kuna dini duniani iliyoagiza waumini wake washikamane kweli kweli na waache kufarakiana kama dini ya Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni nyote na kamba ya Allah na wala msifarakiane. Kushikamana ni agizo la Allah. Tusiposhikamana tumemasi Allah, na kutofarakiana au kufarakiana ni katazo la Allah, na tukifarakiana maana yake nini? Maana yake tumemasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tathmini inaonyesha taa zetu juu ya Allah na mtume wake ni ndogo ukilinganisha na ule ukweli wa taa unaotakikana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hakuna jamii ambayo haigongani. Hata wana wa ndoa hugongana. Nani ambaye hajawahi kugongana na mke wake? Kupishana, kukasirikiana? Yupo? Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa akiitwa Abu Abd. Wakati anamsifia mkewe anasema, wallahi mke wangu mama Abdillah nimeishi naye miaka 30 hatujawahi kupishana kwa maneno. Sasa hivi ndoa ikiisha hanimuni tu, ule mwezi wa kwanza ukiisha tu balaa ndani. Kwa hivyo kugongana kupo, lakini sisi Waislamu pindi tutakapopishana kimawazo, kiilmu, kiuelewa, tumeambiwa tufanyeje? Moja atengeneze muhadhara wake uwanja huu, wa pili atengeneze muhadhara uwanja wa pili, madongo kwenda mbele. Ndivyo tulivyoambiwa. Jamani, Kiswahili changu mnakielewa? Kiswahili cha Dar es Salaam hicho. Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mtakapozozana juu ya jambo lolote lile, fi shay'in imekuja kwa tanwini ya nakira. Enyi Waislamu, mkipishana juu ya jambo lolote, mkizozana juu ya jambo lolote, mkiikhtilafiana juu ya jambo lolote, fanyeni haraka, farudduhu ila Allahi warrasuli, lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Msitumie matamanio ya nafsi, msitumie hawa ya nafsi. Angalieni Allah amesema nini na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema nini. Tena Allah akaweka ini shartiya, akasema in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, fanyeni hivyo ikiwa mnamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Lakini leo tunapoikhtilafiana juu ya masala ya kielimu, ni mara chache tunakaa meza moja tukajadili. E bwana wewe msimamo wako ni huu na mimi msimamo wangu ni huu. Hebu tukae tuangalie nani ana hoja zaidi. Ikithibitika una hoja ndani ya Qur'ani na Sunna zilizo wazi kabisa, niko tayari kuacha msimamo wangu nikafata msimamo wako. Halikadhalika na weye uwe tayari kuacha msimamo wako ufate msimamo wangu. Tukae tuelezane. Ni vigumu sana Waislamu wa leo kufanya kitu kama hicho, isipokuwa wachache katika sisi.
Kwa hivyo ndugu zangu, kupishana kupo, lakini Uislamu umetoa agizo maalum kwamba tukipishana tufanyeje? Tukae meza moja, tuelewane, tuelimishane, tupeane ushahidi katika Qur'ani na Sunna. Waswahili wa Dar es Salaam wanasema hata muuza kahawa vikombe vyake huwa vinafanyaje? Vina. Na wakasema hata ulimi na meno hugongana. Nimeeleweka Waislamu eh? Ndugu zangu Waislamu, mimi naomba nitumie fursa hii kuwanasihi, kuwaasa pamoja na kuinasihi nafsi yangu na kuiasa, tushikamane na Uislamu, ukweli wa kushikamana. Tushikamane na Qur'ani tukufu, ukweli wa kushikamana. Tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtii. Tumtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ukweli wa kumtii. Ndipo tutafanikiwa hapa duniani hadi akhera. Kuna jambo ambalo limenifurahisha sana katika Matui. Sijui sasa hivi saa ngapi, naona watu wanaanza kukimbia. Mnakimbia nini? Mvua. Nyinyi mnashangaza sana watu wa Matui. Yaani jua hamlikimbii, mnaikimbia mvua. Mnajua kwamba maji ya mvua ni dawa? Mnakimbia dawa, wengi wenu wagonjwa. Hebu sikiza Allah anasemaje katika Suratul Furqan. Katika Suratul Furqan Allah anasema wa anzalna minas samai ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maita, na tumeteremsha maji yenye baraka, maji yaliyo tahara, maji yaliyo masafi kutoka wapi? Mbinguni, ili tuweze kuhuisha ardhi iliyokufa, ili tuweze kuponyesha ardhi iliyokufa. Haya maji jamani, ni maji, ni neema kubwa sana. Nyinyi mnakimbia mvua, mmekuwa kama watu wa Dar es Salaam, mvua wanaikimbia, magari hawakimbii. Kwani mvua mmesikia inaua? Yaani hapa kungelikuwa na mpira hapa, eh? Yaani wenyewe na lugha zao na kwamba mpaka kieleweke, mpaka timu moja ifungwe ndipo sisi tutaondoka. Mimi nataka nitoe fursa kwenu, ikiwa ratiba inaruhusu, ya kuruhusu maswali mawili matatu juu ya mada ambayo nimewaletea. Anwani ya mada yangu, tumtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na faida kumtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni kufuzu duniani hadi akhera, lakini kuwekwa pepo moja na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hasara ya kumuasi Allah na mtume wake Muhammad, makazi yako yatakuwa ni moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Tuwe tayari jamani kumtii Allah na mtume wake Muhammad, tushikamane na amri zake zote na tuache makatazo yao yote. Mpaka hapa ninaomba maiki hii nirejeshe kwa mashekhe waweze kutuambia kinachoendelea ni nini. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.